Napita katika takwimu za Diagosto na nimechukua sample space ya mechi tano zao za mwisho. Yes, katika hizi mechi tano za mwisho ni CAF pamoja na kwenye ligi yao. Ukiangalia katika eneo lao la ushambuliaji au katika eneo la attacking ndo sehemu ambayo hiyo itasababisha wao waende katika makundi, au sio? Wamefunga magoli 4 tu katika mechi tano zilizopita na wametengeneza nafasi 19.
Yo.
Yes, lakini katika hiyo wamefanya position attack na mashuti, yani kuna washambulia na mashuti jumla ni 35, lakini wamepiga counter attacks 100. Sawa, wamepata kona 22, free kick attacks wamepata 33, na ukiangalia katika build up ya mashambulizi yao under pressing, yani wanafanya build up lakini wao wanafanywa pressing, wamefanikiwa mara 53. Mipira ya kurusha katika kuanzisha mashambulizi wamefanya mipira 9, free kick shots wamepata 15. Hii ni katika eneo la ushambuliaji la Diagosto. Tuje kwenye eneo la sasa la ulinzi, wanafanyeje hawa wapinzani wa Simba? Wamefunga goli 4, wao wameruhusu goli 5 katika mechi tano zilizopita. Lakini wametengeneza nafasi 19, wao wametengenezewa nafasi 25 na wapinzani wao. Na katika mashuti ambayo yamepigwa wakati wa mashambulizi ni mashuti 30 katika eneo lao la ulinzi, lakini nao wamepigwa counter attacks 100. Wao sio walipiga 100, wao wamepigwa 100. Na ukiangalia kona wamepigwa 23, free kicks attacks 29, pressing wamefanyiwa mara 81. Sawa eh? Wakati wao wanaanza mashambulizi, lakini pia opponent attacks through mipira 20 na free opponent kwao za maeneo free kick shots katika eneo lao la defense wamepata 19. Kwa hiyo ukiangalia hizi ni mechi tano, ni eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Ukiangalia tofauti ipo, eneo la ulinzi kidogo bado wako down kwa sababu namba hizi zinaonyesha kwamba wanaruhusu mashambulizi, nafasi zinatengenezwa, magoli wameruhusu mengi kuliko wanaofunga. Kwa hiyo ni mchezo ambao kama Simba ataamua kuweka mipango yake vizuri, hawa jamaa wanaruhusu magoli, wanaruhusu kushambuliwa. Kwa hiyo hii ni advantage kwa Simba pia, lakini kwao pia nao wanafanya mashambulizi vile vile, wanafanya counter, wanafanya kila kitu. Kwa hiyo ukiangalia mzani ni timu ambayo inaweza ikashambulia ikashinda na inaweza ikaruhusu magoli. Kwa hiyo mwisho wa siku inabakia kwa mwalimu Mgunda na nani yake kuangalia jinsi gani ya kuweza kutumia vitu kama hivi katika advantage yao.
Sports Arena.